Na waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amebaini kwamba zaidi ya vitambulisho 180,000 vipo katika vituo vya Huduma Centre kote nchini na kuwataka wahusika kujitokeza na kuchukua vitambulisho vyao. Akizungumza jijini Kisumu, Muturi alibaini kwamba serikali imekwamua tatizo la uchapishaji wa vitambulisho uliosababisha maelfu ya Wakenya kukosa vitambulisho mapema mwaka huu. Vilevile waziri huyo pia amelitaka bunge la kitaifa kutoa fedha zaidi kwa Wizara ya Utumishi wa Umma ili kuwezesha kutekelezwa kwa mradi wa huduma mashinani.
Huduma Mashinani. It is supposed to be a service which is mobile, but unfortunately, because of the challenge of resources, we don't have vehicles that can transport our staff. We are in discussions with all government ministries, departments and agencies, including county governments, to try as much as possible onboard themselves into our Huduma centers.